Kwa siku ya pili, gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na karani katika kaunti ya Migori Caspar Obiero walifika mahakamani kusikiza ushahidi unaotolewa dhidi yao katika kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno.
Reconstruct the scene.
Hii leo ilikuwa zamu ya inspekta mkuu wa polisi Lilian Saka, afisa wa ukusanyaji wa ushahidi katika maeneo ya mikasa katika makao makuu ya DCI. Saka aliwasilisha picha za maeneo yote ambayo maafisa wa upelelezi walifika baada ya kuanza uchunguzi wao mwaka 2018. Picha zenyewe zilikuwa eneo la mkasa, hoteli ambayo Sharon anaripotiwa kualikwa kabla ya kutekwa nyara na kuuawa, na vilevile hospitali ambayo upasuaji wa mwili wa Sharon ulifanyika.
Cameras or you do not know?
At that time, I checked and there were no cameras, my lady.
The entire row.
That stretch had no cameras, my lady.
Thank you very much, Lilian, for your evidence. I have no further questions.
Mawakili wa washtakiwa wakipeleleza kusudi la kuwasilishwa kwa baadhi ya picha.
What date do you refer to in your report as the date when the postmortem took place at Rachuonyo District Hospital mortuary?
From the report, I think from your copy it's 6th, but from my copy it's 8th.
Or from my copy and from your copy. Lilian, you are a police officer. Speak to the evidence on record. Let me refresh the question. What date that does your report state as the date when the postmortem of the late Sharon was done at Rachuonyo District Hospital?
Familia ya Sharon Otieno ikiwakilishwa katika kikao cha leo na babake aliyesikiza kwa makini. Hata hivyo, muda haukuruhusu shahidi wa pili wa leo kufika kizimbani. Shahidi ambaye alifaa kuwa afisa kutoka idara ya mkemia mkuu serikalini atakayebainisha matokeo ya DNA yaliyothibitisha kuwa gavana Obado alikuwa baba ya mtoto wa Sharon aliyeuawa tumboni mwa mamake miezi miwili kabla ya kuzaliwa. Huku ikiwa bado zamu ya upande wa mashtaka kuchora picha ya uhalisia wa mambo yalivyofanyika hapo kesho, mashahidi wengine watatu wanatarajiwa mbele ya mahakama. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.